Kwa majina ni Mike Kibwage, mchezaji wa KCB, nacheza defender, beki wa kati. Naweza penda kusema ni tetesi kwa saa hii inayoendelea ya kuwa nimekubaliana na Simba. Naweza sema hiyo yote ni tetesi kwa kuwa sijakuwa na mazungumzo yoyote na kiongozi wa Simba au mtu yoyote tu kutoka Simba. Kwa hivyo naweza sema ni tetesi tu zinazotembea saa hii. Alafu nikijibu hapo kwa kufanya kazi Tanzania. Kwa sasa pia Tanzania pia si ligi mbaya, kwa nimekuwa nikiona wakiendelea vizuri. Ile fan base iko huko pia ni mzuri na ni ligi pia inayofuatiliwa kwa sasa. Alafu pia ukiangalia wako na wadhamini, kwa hivyo ni ligi bora, na nikipata fursa pia siwezi kataa kuchezea ligi ya Tanzania. Siwezi kataa, naweza jiunga nikipata fursa. Na tukiongelea huku nchini Kenya, ligi kwa sasa haina mdhamini. Kwa hivyo timu nyingi sana zinang'ang'ana kifedha na kujisimamia. Hata hii msimu iliyokuwa ikiendelea kulikuwa na timu kadhaa zilizopeana walkover. Kwa hivyo hiyo inaonyesha pia vile ligi haijakuwa bora sana msimu huu kwa kuwa hatukuwa na mdhamini. Lakini ni ligi imekuwa poa mbeleni, na tulipokuwa na wadhamini, hata kwa sasa hivi ukiangalia matimu, ukiangalia wachezaji katika matimu, wachezaji wote natumai wako na lengo fulani. Kwa hivyo wachezaji ni bora pia nchini, ligi pia ni bora, lakini tukipata wadhamini itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo kwa sasa naweza sema ligi ya Tanzania iko juu kuliko ya Kenya kwa kuwa hatuna wadhamini, na hivyo kupata wadhamini ndio kitu ya maana. Pili, tukiongelea kuhusu changamoto ni kama hiyo nimesema mbeleni. Ya kwanza ni kukosa mdhamini, kwa hivyo timu hazina fedha, na hivyo pia wewe cheza mpira ukiwa tumbo njaa, tumbo tupu. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Nadhani hiyo inaweza kuwa changamoto kuu ukiangalia hizo katika ligi, kwa kuwa haiwezi kuwa pia perfect kabisa. Lazima kuwe na changamoto hapa na pale, lakini ya kifedha kuwa na mdhamini ndio changamoto kuu. Ukiangalia vitu zingine sio mbaya sana, ni vitu ziko sawa. Alafu pia tukiangalia malipo kwa wachezaji, kwa sasa tuwezi sema malipo ni nzuri kwa kuwa tayari hatuna wadhamini. Lakini mbeleni awali vile tulipokuwa na wadhamini ilikuwa ni sawa, ilikuwa afadhali, unaweza fanya vitu mbili tatu, unaweza angalia familia yako, unaweza jiangalia wewe binafsi. Kwa hivyo ilikuwa ni pesa mzuri, ilikuwa ni pesa poa sana. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi ongelelea malipo kwa kuwa hatuna wadhamini. Kwa hivyo kwa sasa tunaumia, na naomba Mungu sana tuweze kupata mdhamini kwa ligi yetu ili tuendelee kuwa bora vile tulikuwa hapo awali. Asante.